Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenifuatilia kupitia madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV kutokea hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, ninakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa katika kipindi hichi maalum kinachoitwa Command Your Day. Command Your Day. Katika siku hii ambayo Bwana ameifanya, siku hii ya furaha, siku hii yenye nguvu, siku hii ambayo Mungu anaweza akatenda jambo lolote katika maisha ya mtu yeyote yule ambaye anayenifuatilia kupitia mahali popote pale ambapo alipo. Inawezekana kabisa ya kwamba umefika mahali na unaona kabisa ya kwamba mambo hayawezi kwenda tena. Kuna wakati ni kama unakata tamaa, ni kama kuna wakati ni kama mbele yako unaona giza, hauelewi chochote. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo ya kwamba kila siku yoyote ile ambayo Mungu anayokupa kuwa nayo ikiwa mpya, imebeba kitu kikubwa sana kwa ajili ya kwako. Mara nyingi huwa ninawaambia watu ya kwamba kila siku mpya unapoiona, Mungu hajamalizana na wewe, hata kama shida yako imebaki kuwa kama jinsi ilivyokuwa hapo kwanza. Kwa maana hiyo, jizoeze kutafuta uso wa Mungu na kujua ya kuwa kila wakati Mungu ameweka nini kwa ajili yako unapoweza kupata mpya uitao kila siku ambayo tulionayo. Naitwa Mwalimu Renald Mlawi, ninatokea chini ya huduma ya Nguvu ya Maombi. Ni huduma ambayo inayohudumia watu kupitia online, ambayo mara nyingi sana tumeendelea kuwahudumia watu kwa namna hiyo, na leo hii tuko katika madhabahu hii kuhakikisha kwamba kazi njema ya ufalme wa Mungu inaendelea kuwafikia watu wote na kuendelea kubadilisha maisha kwao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba ufungue moyo wako tena ili Mungu aweze kukuhudumia katika siku ya leo kama jinsi ambavyo alivyokusudia kukuhudumia. Unajua kuna wakati mbingu ziko tayari kukusikia unaamua nini siku ya leo. Na mimi nataka nikwambie kwamba amua katika siku ya leo kuhudumiwa na Mungu. Amua katika siku ya leo kuona ya kwamba Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo na kwenda mahali pengine. Ninaomba niombe. Baba mwaminifu na kiongozi na mshauri na mwenye nguvu, Mungu uliyetuumba, tunakuja kwako kwa shukrani tukisema asante kwa ajili ya siku ya leo, na tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya muda huu ambao ni mwema sana machoni petu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa neema ya kuweza kufika katika kipindi hichi na kuweza kutufuatilia. Sio kwa bahati mbaya, tunajua ya kuwa katika ratiba ya kwako huyu naye e Mungu ulikusudia aweze kuwepo. Basi tunaliinua na kulitukuza jina lako, na tunakuomba unapowatendea wengine na huyu hapa usimpite. Tunakuomba e Bwana, kibariki kipindi hichi na uanze pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Nimeomba Yesu Kristo, ninakutukuza. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naamini kabisa ya kwamba kama unahitaji kuona ya kwamba wengine wanaendelea kubarikiwa na kuendelea kukutana na Mungu, unaweza pia ukamwambia ndugu jamaa na rafiki walioko mahali ya kwamba tuko live pia kupitia Chomoza TV. Wakati huu unaweza pia ukajoin kule, lakini pia unaweza ukafungulia pia Clouds TV, tukaendelea kujumuika moja kwa moja na kuendelea kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea katika siku ya leo. Fungua nami neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 49, Isaya ile ya 49 ule mstari wa 11. Kitabu kile cha nabii Isaya, neno la Mungu kwa nabii Isaya, sura ni ile 49 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Naomba kurudia, anasema hivi: nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Hili ni neno la Bwana. Nataka kuzungumza na mtu mmoja katika siku ya leo, kumwambia ya kwamba usiogope. Ni neno la faraja kulingana na neno hili ambalo Mungu analotupa katika siku ya leo la kitabu hichi cha Isaya 49:11, anapokuwa anazungumza kwa habari ya milima. Mungu huyu anasema na watu, na Mungu huyu hajaacha kusema hata wakati wa leo. Tunapozungumza juu ya milima, tunazungumza kwa habari ya mapito ambayo watu walio nayo. Kuna mambo mengi tunayokutana nayo duniani katika maisha ya mtu mweusi na mtu mweupe, mtu aliyeko Ulaya na mtu aliyeko Amerika na aliyeko Afrika na mtu aliyeko Tanzania, kwa mikoa na wilaya na maeneo kwa maeneo. Kila mtu ana mahali ambapo anapoweza kupaangalia kulingana na maisha yake kiujumla, na akaona ya kwamba anaweza kuwa na mlima. Napozungumza juu ya mlima, nazungumza juu ya zuio ambalo limekufanya wakati mwingine usipate raha, limekufanya wakati mwingine ubaki katika huzuni, limekufanya wakati mwingine usione ya kwamba unaweza kuwa na hiki au unaweza kuwa na kile. Ninazungumza na juu ya watu wanaoitwa wafanyabiashara. Inawezekana kuna mlima kwenye biashara ulio nayo, lakini nazungumza na watu ambao wameajiriwa. Inawezekana kuna mlima ulioko mbele yako. Nazungumza na mtu ambaye yuko kwenye huduma, lakini una mlima uko mbele yako. Nazungumza na mtu ambaye ni mzazi, lakini inawezekana pia kuna mlima uko mbele yako. Nazungumza na mtu ambaye ni mke na mume, na inawezekana kuna mlima uko mbele yake. Lakini watu walioko kwenye mahusiano, nazungumza juu ya watu walioko elimu ya juu na watu walioko elimu ya kati na ya chini. Kila mtu hapa duniani anaweza akawa na mlima wa kwake. Unaniuliza mwalimu, how? Na jaribu kuzungumza na wewe ya kwamba Yesu aliwahi kutuambia, duniani mnayo dhiki, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo Yesu yeye aliyevaa uwanadamu, ali-experience, alikuwa ni Mungu lakini alivaa uwanadamu, ali-experience maisha ya hapa duniani. Ni maisha yaliyojaa dhiki, ni maisha ambayo yaliyojaa milima mingi sana. Tunapozungumza juu ya dhiki, pia tunazungumza kwa habari ya milima. Okay, nataka kuzungumza na wewe jambo gani katika siku ya leo? Mungu huyu anasema ya kwamba katika milima yake atafanya njia. Moja ya kitu ambacho Mungu anachokihitaji kiweze kutokea kwenye maisha kwako ni ubadilishe mtizamo ulio nao. Usifikiri juu ya kile ambacho kinachokuzuia kwamba kinaweza kukuzuia wewe milele. Ndani yako ni lazima ufikiri jambo hili. Ikiwa unamwamini Mungu aliye hai ninayezungumza habari zake katika siku ya leo, uwe na uhakika ya kwamba ni mkuu kuliko changamoto na mlima wowote ulioko mbele yako. Inawezekanaje? Mimi sijui, lakini kile ambacho ninachokijua ni kwamba Mungu amesema kila mlima ulioko mbele yako ataufanya kuwa njia. Usijaribu kuangalia tatizo kama sehemu mojawapo ya kuzuilika. Lione tatizo kama sehemu mojawapo ya upenyo wa mahali popote pale ambapo Mungu anapotaka uweze kwenda. Ndio maana anasema ya kwamba njia zangu kuu zote zitatukuzwa. Maana yake nataka nizungumze na mtu mmoja. Mungu amekuchagua tokea asili. Amekuchagua wala sio kwa bahati mbaya mahali ulipozaliwa. Amekuchagua sio kwa bahati mbaya hata ukiwapo katika nchi hii, ukiwa mahali popote. Ile changamoto yote inayotokea katika ulimwengu huu ni kawaida. Ni lazima ufikiri hivyo. Hiyo ni kawaida sana. Wala usijione kwamba umefika mwisho. Wala usijione kwamba haiwezekani kabisa kutokea katika maisha kwangu mimi kuwa mtu tena. Lakini najaribu kuzungumza na wewe kukutia moyo. Yuko mtu mmoja ambaye aitwaye Yusufu. Yuko mtu mmoja ambaye aitwaye Yusufu. Yeye alikuwa na kitu kinachoitwa mlima. Alikuwa na mlima wa kukataliwa na ndugu zake, lakini alikuwa na mlima wa kuuzwa na ndugu zake, lakini pia alikuwa na mlima kama itoshi wa kujaribiwa, kufanyiwa jaribio la kuuawa.
Kwa wakati mwingine ulikuwa pia ni mlima kwake. Lakini nazungumza juu ya Yusufu huyu ambaye alienda kuwa houseboy. Aliacha maisha ya kiufahari kwa baba yake na kaenda kuwa houseboy. Huko nako kulikuwa ni mlima wakati mwingine. Lakini wakati mwingine Yusufu huyu alisingiziwa. Ilifika mahali akasingiziwa, lakini bado ikawa ni mlima kwake. Lakini nazungumza na wewe, Yusufu huyu alienda gerezani, bado ilikuwa ni mlima kwake. Lakini sijaona mahali popote ambapo Yusufu alikuwa na mlima, ule mlima haukufanyika njia. Ingewezekanaje Farao kujua ya kuwa kuna mtu mwenye akili namna hii katika ulimwengu anayeweza kuwasaidia watu, ikiwa ya kuwa Yusufu asingeenda gerezani? Mimi huwa mara nyingi ninasema ya kwamba Mungu ni mwandika skripti. Mungu ameshawahi kuchora historia ya maisha yako, anajua. Na wakati mwingine upasi kukopi, na wakati mwingine usifike mahali ukakata tamaa eti kwa sababu kuna watu unawaangalia hapa na pale, unaona ya kwamba hao watu, mbona fulani yeye maisha yake yameenda hivi, mbona fulani yeye maisha yake yanaenda kirahisi. Nisikilize, tumeletwa duniani, kila mtu amepewa njia ya kwake, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika siku za usoni. Nataka nikutie moyo, jambo lolote unalopitia Mungu anaweza kufanya likawa njia. Mungu katika siku ya leo hanaga kawaida ya kuondoa mlima ulioko mbele yako. Ana kawaida ya kufanya mlima ulioko mbele yako ukawa njia. Unaenda kwenye biashara, amini neno hili. Huko unaenda kliniki, amini neno hili. Uko hospitali, amini neno hili. Uko kwenye hali ya kukata tamaa, umefika mahali hauna amani ya moyo, amini neno hili ya kwamba Mungu uliye naye atafanya njia. Nahitaji niombe na watu wachache hapa. Acha niombe. Unaweza ukagusa hata kama unayo proposal yoyote, unayo picha, unacho chochote kile ambacho ulicho nacho. Ninakuomba mtoto wa Mungu mahali popote pale, kwa imani kabisa, nataka upate upenyo wa kuweza kuvuka hapo. Hebu rudia maneno haya nyuma yangu. Inawezekana kwanza, kama Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba nikupe dakika chache kabisa umpe Yesu maisha yako. Alafu tunataka Yesu mwenyewe, kwa kuwa ameahidi katika neno lake, akashughulike na mlima ulioko mbele yako. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi na makosa na uovu wangu wote, usafishe kabisa na uniondolee kila madai na mashtaka kwenye maisha yangu. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Siku zote uwe kwangu kiongozi na mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Shetani, nimekukataa leo hii. Daima nitakaa katika Yesu Kristo na daima sitarudi kwako Shetani, kuanzia hivi leo. Amen. Nataka niwe ombe kwa ajili ya kwako. Sema tu, e Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuamini katika siku ya leo, wala sina mwingine. Umesema kwa neno lako hili, ninaomba ulidhihirishe ya kwamba unaweza ukafanya njia kwenye kila mlima ulioko mbele yangu. Ninakuomba mlima wangu, ninaomba ufanye njia. Nahitaji kuvuka kama ulivyomvusha Yusufu, kama ulivyowavusha watu wengine katika neno lako. Ninakuomba leo hii, e Mungu Baba, nisikwamishwe na mlima ulioko mbele yangu, bali ukafanyike njia ya kuweza kuvuka. Ninaamini unaweza kuniponya, ninaamini unaweza kuniinua, ninaamini unaweza kunipa nguvu, ninaamini unaweza kunirejeshea faraja tena. Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ninakuomba unishike kwa mkono wako na ukapate kuweza kunivusha salama mbele ya mlima huu, ukapate kuwa njia ya kuweza kufikia mahali ambapo Yesu Kristo umekusudia niweze kufika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia nguvu yako, nguvu ya kupasua njia katikati ya milima iliyoko mbele ya huyu mtu kuanzia wakati huu.
Ninaachilia damu yako Yesu Kristo ikapate kuweza kumsaidia na nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuweza kumvusha tangu sasa na daima. Katika Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Liamini neno la Mungu, amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya na Mungu yuko pamoja na wewe. Naendelea kukukaribisha kwenye kipindi hichi cha Command Your Day kwenye madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Endelea kubarikiwa na Yesu Kristo, endelea kumwamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaendelea kukutendea yaliyo makubwa na ataendelea kufanya. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zilizoko hapo chini ambazo zimeandikwa hapo, unaweza ukawasiliana nazo na moja kwa moja zinaendelea kufanyika kuwa baraka kwa ajili ya maisha ya kwako. Share na sisi kwa ajili ya ushuhuda, share na sisi ikiwa kwamba umebarikiwa. Pia unaweza ukachangia ukatoa sadaka yako pia kwa namba hizo hizo zilizoko hapo, na moja kwa moja zinaendelea kufanya kazi ya Mungu na kuendelea kufanyika baraka katika maisha ya kwako. Mimi nakutakia baraka za Mungu. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi wa Nguvu ya Maombi. Mungu akubariki sana na aendelee kukutunza. Shalom, shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.